Habari za wakati huu ndugu yangu unayenifuatilia katika kliniki zetu za Imarisha Afya ya Akili, nikukaribishe tena katika kipindi cha leo. Naitwa Dr. Sospeter Bulugu. Karibu uweze kuungana na mimi tuambatane pamoja katika kipindi cha leo. Ndugu yangu, leo nimekuandalia kitu kinachoitwa aina za changamoto za afya ya akili. Aina hizi ziko katika makundi mbalimbali, lakini pia nimeweza kukuandalia magonjwa ya afya ya akili, kwa sababu magonjwa ya afya ya akili ni tofauti na changamoto za afya ya akili, japokuwa magonjwa ya afya ya akili pia ni changamoto za afya ya akili. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa sababu gani tunapozungumzia changamoto za afya ya akili tunakuwa tunazungumzia kwa ujumla kwamba ziko changamoto ambazo zinaathiri akili katika hali ya kawaida tu, na zingine zipo ambazo zinaathiri akili katika hali ya ukubwa zaidi mpaka kufikia hatua ya kuitwa ugonjwa wa akili. Sasa tunapoongelea kitaalamu tunasema ziko mental health conditions, lakini pia ziko mental illnesses au mental disorders. Sasa mental health condition ndio changamoto za afya ya akili kwa ujumla wake, pamoja na magonjwa ya akili yakiwemo humo humo, kwa sababu tayari ni changamoto zinazoathiri akili. Lakini unapozungumzia mental health illness au mental health disorder, hapo unakuwa unazungumzia ugonjwa ambao daktari ana uwezo wa kuuthibitisha katika vipengele vyenye dalili zake ambazo zinampa yeye nafasi na kibali cha kitaalamu kusema kwamba huu ni ugonjwa wa akili. Kwa ziko condition au ziko hali za afya ya akili ambazo sio au hazifiki katika hali ya kuwa ugonjwa, na hizi hali wakati mwingine zinaweza zikatokea na mwisho wa siku mtu akarudi kuwa tu kawaida bila kutumia tiba ya aina yoyote ile. Lakini zile tunazoziita magonjwa ya akili au mental illnesses zenyewe zinakuwa zinahitaji health intervention au zinakuwa zinahitaji huduma ya kiafya ambayo ni huduma ya tiba. Nakushukuru sana. Kwa hiyo leo nimeanza na aina mojawapo ya changamoto za afya ya akili, na hii ambayo pia ni ugonjwa wa akili. Kwa hiyo aina hii ya kwanza nimekuletea ni bipolar disorders. Bipolar disorders ni aina ya changamoto za afya ya akili ambayo hali hii inakuwa inamfanya mtu kuwa na kushuka na kupanda kusiko kwa kawaida kwa mood au furaha ama hali yake ya morali. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunaona kwamba mental disorder ya aina hii inakuwa inapelekea mtu kuwa katika kushuka zaidi kwa morali ambayo inapelekea kuwa na huzuni iliyopitiliza au kupanda zaidi kwa morali, hali inayomfanya mtu aonekane kuwa na furaha zaidi kupitiliza. Kitaalamu tunaziita mania, ile iliyopanda zaidi, na ile iliyoshuka zaidi inaitwa depression. Sasa katika mfumo wa afya, unapokuwa unajaribu kuangazia masuala mazima haya ya changamoto za afya ya akili, tunakuaga tuna kitu kinachoitwa DSM ambayo kitaalamu hii kirefu chake inaitwa ni Diagnostic Statistic Manual. Sasa hii statistic au Diagnostic Statistic Manual inatusaidia kitaalamu kuweza kuonyesha kwamba huyu mtu kwa dalili hizi basi tunaweza tukaiita ni ugonjwa wa afya ya akili. Sasa hapa katika hizi bipolar disorder, kwa sababu nimesema kwamba ni kushuka au kupanda kwa morali ya mtu au kwa mudi ya mtu. Kwa hiyo hivi vitu vitakuwa vinapimwa na dalili fulani ambazo zitakuwa zinatupelekea kusema hii ni bipolar disorder. Sasa zile ambazo zinapelekea hali ya mudi kushuka tunaziita depressive symptoms, lakini zile ambazo zinapelekea hali ya mudi ya mtu kupanda juu au hali ya morali kupanda juu tunaziita manic symptoms au mania. Sasa twende tuangalie ni dalili zipi zinapelekea tuweze kusema kwamba mtu huyu anaonyesha dalili za morali iliyoshuka chini zaidi.
Na hapa utaona kwamba mtu anakuwa ana kitu kinachoitwa anhedonia. Anhedonia ni kitaalamu, lakini kwa hiyo katika upande wa anhedonia ni hali ya mtu kupoteza interest katika mambo ambayo alikuwa anayafurahia. Sasa kuna watu wana interest na hobi mbalimbali. Kuna wengine ni wapenzi wa mpira, wengine ni wapenzi wa kuogelea, wengine ni wapenzi wa burudani kama vile mambo ya mziki, kusikiliza mziki au whatever, au katika upande wa kuangalia movie. Sasa hali ya mtu kupoteza ile ari yake ya kufuatilia vitu kama hivyo ambavyo alikuwa anavipenda tunaita anhedonia. Kwa hiyo ni dalili mojawapo, lakini dalili nyingine ndio hiyo kwamba kitaalamu tunaita low mood, kwamba inakuwa ari yake katika kufanya vitu fulani fulani anakuwa iko chini. Kwa mfano unakuta labda wako watu wawili wanapopewa jukumu, mmoja anakuwa analifanya kwa unyonge. Kwa hiyo tunaposema low mood tunakuwa ni hali ya mtu kuwa katika muonekano wa unyonge, anakuwa sio mchangamfu. Hali ya kutokuwa mchangamfu. Kwa hiyo hiyo ni hali mojawapo tunayoita low mood kama dalili mojawapo ya pili. Dalili ya tatu tunasema ni changamoto za kupata usingizi. Kuna mtu unashangaa anapata shida kupata usingizi. Wenzake wanapokuwa wamelala yeye hana usingizi, au anapolala anakuwa anashtuka shtuka, au anapolala inapofika wakati wa usiku wa manane usingizi unakata kabisa mpaka asubuhi. Kwa hizo zote tunaziita ni sleep disturbances, ambazo ni mojawapo ya dalili zinazoonekana katika upande wa kushuka kwa morali. Sasa kitu kingine tunakiita ni psychomotor retardation. Psychomotor retardation maanake huyu mtu anakuwa anapata changamoto za kihisia, yaani hisia zake zinakuwa ziko chini, lakini pia anapata changamoto za kisaikolojia. Kwa mfano, sehemu ambayo watu wengine wanaonekana wanafurahia jambo, yeye anakuwa saikolojia yake iko chini, ni kama mtu mwenye mawazo, mwenye nini, vitu kama hivyo. Lakini pia wakati mwingine kushuka kwa nguvu au msukumo wa kufanya mambo au wa kushiriki mambo fulani. Wenzake wakati wanafanya vitu fulani anakuwa anashuka, au hapo awali alikuwa anajituma katika maeneo fulani fulani, lakini sasa hivi ile morali ya kujituma inakuwa haipo tena, tunaita anakuwa na experience low energy levels. Lakini pia kitu kingine tunasema anakuwa anapitia kipindi ambacho kinaitwa inappropriate guilt, yaani kama mtu ambaye anakuwa katika hali fulani ya msongo mawazo ambayo inampelekea kuwa katika wakati wa majuto hivi, lawama, au katika hali fulani ya kulalamika lalamika. Kwa hiyo hali ni miongoni mwa vitu ambavyo tunasema anakuwa anapata mkanganyiko katika mudi yake. Lakini kitu kingine anakuwa anapoteza umakini au uzingativu wa mambo. Kwa mfano, unashangaa ulikuwa umezoea labda unaamka asubuhi. Unapoamka asubuhi, badala ya kufanya vitu ambavyo viko katika mpangilio wa ratiba zako, unakuwa ni mtu ambaye huwezi tena kuzingatia. Kwa mfano, kama ulikuwa umezoea kuwa mtu wa kuchomekea unapovaa, unakuwa tena huwezi kuchomekea, huoni umuhimu huo. Kuchana nywele unaona kazi, sijui kufanya nini unaona kazi. Yaani katika mazingira ya namna hiyo tunasema unapitia kipindi cha kupoteza uzingativu, kutokufuata utaratibu. Unakuta sehemu unatakiwa ubishe hodi, wewe unaingia tu bila kugonga hodi. Lakini pia kitu kingine, unapewa maelekezo labda baada ya kufanya hiki utafanya hiki, unajikuta wewe umeshafanya kinyume na utaratibu huu ambao ulikuwa umepatiwa. Kutokufuata maelekezo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha umakini kupungua. Lakini kitu kingine tunasema mtu anakuwa anajisikia kutokuthaminika au kutokuwa na thamani. Katika mazingira ya aina hiyo tunasema kwamba inatokana na mudi yake kushuka. Kwa anakuwa hawezi kuwa na msukumo wa ndani wa kumfanya yeye ajione mwenye thamani. Kwa hiyo ukiona una dalili hizi, basi uweze kuonana na wataalamu. Sasa dalili nyingine ambayo ipo katika eneo hilo ni hii ambayo mtu anakuwa anafikiria kujiua. Wakati mwingine anapata mawazo ya kujiua au kujidhuru, na wakati mwingine mtu katika mazingira ya namna hii anakuwa haoni kabisa sababu au kusudi la yeye kuishi. Kwa hiyo ukiona dalili kama ambazo nimezitaja, ujue kwamba huyu mtu yuko katika upande wa kushuka kwa mudi au furaha au morali ambao unaitwa depression kitaalamu, ambapo katika upande huo tunasema kwamba hizo ndizo dalili zake. Kwenye upande wa manic au upande wa mania, Tunakuwa tunaona manic symptoms, na hapa ndio upande ambapo tunasema anakuwa anaonyesha dalili za morali kupanda kuliko kawaida, yaani inakuwa imepanda kuliko kawaida. Maanake mtu wa namna hii anakuwa anafanya vitu vilivyopitiliza, anakuwa na msukumo wa ndani uliozidi. Kwa katika mazingira kama hayo, mtu kama huyu utashangaa labda wakati wa kulala unapofikia anapitia kipindi cha kuwa hawezi tena kuona umuhimu wa kulala. Yaani anakuwa haoni umuhimu wa kulala, anakuwa anajikita tu katika majukumu yake ya kila siku, na anakuwa anajikita katika kuchapa kazi, hamna kupumzika. Mtu wa namna hii tujue kwamba ameanza kupata shida ya manic symptoms, kitaalamu tunaita hivyo, lakini katika hali ya Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni hali ya kupanda kwa morali iliyopitiliza. Sasa mtu mwingine anakuwa anaongea ongea au anakuwa anaongea vitu ambavyo kwa spidi, anakuwa anaongea kwa spidi kuliko kawaida. Mtu wa namna hiyo pia tunasema kwamba anakuwa kwenye kundi hili hapa. Lakini kitu kingine tunasema mtu mwenye kubadilika badilika mawazo. Ameanzisha jambo hili analiachia njiani, ameongelea hiki amekiachia njiani, anakuwa hamalizi sentensi wakati mwingine. Katika mazingira kama haya, huyu mtu anakuwa anasumbuliwa na mkanganyiko wa mawazo ndani ya kichwa chake. Sasa katika mazingira hayo tunasema huyu mtu ana changamoto, mudi inakuwa iko juu, anapata kubuni vitu kwa haraka haraka. Unakuta labda alikuwa anapika, anaacha kupika, anaanza kufanya kazi nyingine, anaacha, anaenda. Mara nyingi anajikuta vitu havikamiliki. Katika mazingira kama hayo, manake huyo mtu anakuwa na shida ya aina hiyo. Lakini pia kuna mtu mwingine pia ambaye unaweza ukashangaa anakuwa ni mtu wa kufocus zaidi na malengo. Yaani anapoliweka lengo lake hakuna break, yani hakuna kupumzika kama ambavyo nimeshaelezea. Lakini hapa tunakuwa tunazungumzia kwamba huyu mtu anakuwa haoni sababu ya kutokukamilisha hilo jambo mpaka likamilika, hata kama muda wa kazi umeisha. Badala ya kuplani maybe kwa wakati mwingine, yeye anakuwa tu ni muda wote yuko kwenye hilo jambo. Na wakati mwingine mtu anapokuwa katika hali hii inakuwa inaathiri mambo mengine. Kwa mfano, unakuta ratiba inaonyesha labda kazi ni saa 1 mpaka saa 10, saa 10 watu wanaenda uwanjani. Yeye anakuwa ule muda wa uwanjani anaendelea na kazi. Wengine watatoka uwanjani wataenda kwenye matembezi, wataenda kwenye nini, huyu anaendelea tu na kazi yeye. Kwa anakuwa ni mtu ambaye mpaka kazi iishe, na ile kazi ikiisha anazua kazi nyingine. Kwa ukiona mtu wa aina hii ujue kwamba ana manic symptoms. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, mania ipo katika aina mbili. Kuna mania yenyewe, lakini pia kuna kitu kinaitwa hypomania. Hypomania ni ile hali ya morali kupanda, lakini inakuwa haifikii kwenye kiwango cha juu kilichopitiliza ambacho tunaweza tukakiita ni mania. Sasa hii hypomania yenyewe iwaga kawaida inaweza ikaonekana ikadumu hata kwa siku 3, lakini mania yenyewe inaweza ikadumu mpaka siku 7. Unaona? Lakini sasa hii hypomania yenyewe inakuwa haiathiri sana utendaji wa kazi wa mtu na haiathiri watu wengine, lakini hii mania yenyewe inakuwa inaweza kuathiri utendaji kazi kama ambavyo nimesema, na inaathiri mpangilio wa ratiba na majukumu ya mtu. Sasa twende tukaziangalie aina za bipolar, ambayo ni tumesema kwamba bipolar disorder ni hali za afya ya akili ambazo zinakuwa zinapelekea mtu kuwa na vipindi vinavyotofautiana vya mapambano kati ya kupanda zaidi kwa morali au kwa mudi na kushuka zaidi kwa mudi. Kwa hiyo ziko za aina tatu. Aina ya kwanza inaitwa bipolar 1. Sasa hii bipolar 1, mtu aliye katika eneo hili la bipolar 1 anakuwa anaonesha dalili mojawapo au episode mojawapo ya manic symptoms. Tumeweza kuziangalia hizi manic symptoms au dalili za mtu ambaye anakuwa ana mwamko uliopitiliza wa ndani. Kwa maana yake atakuwa anaonyesha furaha iliyopitiliza. Kwa huyu mtu tunasema akionyesha mara moja, maana yake tunasema huyu mtu yuko kwenye bipolar 1. Sasa anapoonyesha bipolar 2, maanake huyu mtu anakuwa anaonyesha katika wakati mmoja, anaweza akaonyesha hali ya kupanda kwa mood, lakini akaonyesha pia hali ya kushuka kwa mood. Huyu mtu anapoonyesha hizi episode za aina mbili kwa wakati mmoja tunaita Bipolar 2. Sasa kuna kitu kinaitwa cyclothymia. Sasa hii cyclothymia yenyewe ni hali ya afya ya akili kutoka kwenye hili eneo la bipolar disorder ambayo yenyewe inakuwa mtu anakuwa katika hali ya mudi kupanda, inakuwa haifiki kwenye kiwango kile cha juu kilichopitiliza, lakini pia anaonyesha na kipindi kingine ambapo kinakuwa hakishuki sana mpaka chini. Sasa katika mazingira kama haya tunakuwa tunasema hii inaitwa ni mild bipolar disorder, kwamba anakuwa hapo katikati, anakuwa hajazidi kiasi hicho, lakini pia huku chini hajazidi pia kiasi hicho. Kwa hiyo katika mazingira hayo tunasema huyu ana psychosis. Sasa katika kuangalia kwamba tatizo hili la bipolar disorder linaweza kuwapata wanawake na wanaume kwa kiwango gani, tafiti zinaonyesha kwamba tatizo hili linaweza likawapata wanaume na wanawake katika hali sawa, kwamba unaweza ukaikuta kwa wanawake, unaweza ukaikuta kwa wanaume, inategemeana. Lakini hapo hapo tunaweza tukaongeza kwamba katika kuishi, chanzo cha bipolar disorder hakijaweza kuainishwa moja kwa moja kwamba labda hii ni sababu ya moja kwa moja, lakini tunasema kwamba ziko sababu ambazo ni riski, yani tumeziainisha kama risk factors, kwamba ni vitu ambavyo vinapelekea au ni vihatarishi vinavyoweza vikachochea mtu kuingia katika bipolar disorder, na mojawapo ni hali ya kurithi, kwamba kama familia au kama katika historia ya familia yako kuna watu walikuwa na vinasaba vya namna hii vya kuwa na hali ya kubadilika badilika kwa mood, maanake uone kabisa kwamba wewe pia unaweza ukawa katika hatari ya kupata hali ya namna hii. Lakini kitu kingine ni vya kimazingira au environmental factor. Sasa hivi vya kimazingira mara nyingi sana vinakuwa vinaegemea kwenye eneo la stress au tunasema msongo mawazo. Sasa msongo mawazo kama ambavyo tumewahi kufafanua vipindi vilivyopita kwamba unasababishwa na nini? Msongo mawazo unaweza kusababishwa na matukio kama vile misiba, mtu anaweza akawa na changamoto za mahusiano au ndoa, au changamoto za kifamilia, changamoto za kijamii kama hizo zinaweza zikapelekea mtu akapatwa na vitu vya namna hiyo, kutengwa na jamii yake, Vyote hivyo vinaweza vikapelekea mtu akapata hizo bipolar disorder, ama huzuni iliyopitiliza ama furaha iliyopitiliza. Lakini katika namna nyingine pia ziko changamoto za kifedha. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatokana na mazingira anayoishi mtu au unayoishi wewe unayenisikiliza au unayenifuatilia kupitia chaneli hii, ukaweza ukapata dalili za aina hiyo kutokana na mazingira ya namna hiyo. Sasa yako matibabu pia ya mtu anayekumbwa na tatizo hili la kuswing kwa mood, au tunaweza tukasema mabadiliko ya morali. Yako matibabu, na katika matibabu yako matibabu ya haraka na yako matibabu ya muda mrefu. Sasa katika matibabu tunaweza tukasema mtu anaweza kupatiwa msaada wa kisaikolojia, tunasema ni psychotherapy, kwamba akashauriwa kama labda kwa mfano amekumbwa na misiba au ameibiwa au ana changamoto za kifamilia au ana changamoto za kifedha, anaweza kushauriwa njia sahihi ya kuondokana na hilo tatizo linalomkumba, na mwisho wa siku akawa sawa sawa. Mwisho wa siku akajikuta anapata kama ni usingizi au analala vizuri. Tumesaidia watu wengi. Kwa hiyo unapokuta mtu ana changamoto za aina hiyo, basi anaweza akasaidiwa kwa kupewa msaada wa kisaikolojia. Anashauriwa mambo yanayoweza kumsaidia kumrudishia ile morali yake katika hali ya usawa au msawazo. Kwa mfano, kufanya mazoezi, kuchangamana na watu wengine, kupendelea kujihusisha na vitu ambavyo ni mudi yake na vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu kingine ambacho tunakiita psycho education. Hii ni elimu msaada wa saikolojia. Kwa mfano hiki ninachokifanya hapa ni ya eneo hilo pia, kwamba elimu inayohusiana na changamoto hizi za kisaikolojia inapotolewa kwa watu au kwenye jamii, basi jamii au wanajamii wanakuwa katika hali ya kuelewa na kutambua viashiria vinavyoweza kumfanya mtu aonekane katika changamoto hiyo, lakini pia wao wenyewe wanakuwa wana uwezo wa kujifanyia assessment wao kwa wao na kuweza kubaini. Mtu akishabaini tatizo, basi anachukua hatua na mwisho wa siku anarudi katika hali yake ya kawaida Kama ataweza yeye mwenyewe kubadilisha mwenendo wake wa maisha, au atatafuta washauri, wataalamu wa saikolojia au wataalamu wa afya, ama ataamua kushirikisha watu wengine au kuonana na kufika katika maeneo ya utolewaji wa huduma za afya, na mwisho wa siku labda akapatiwa matibabu, anaweza kurudi katika hali ya kawaida. Lakini sasa ziko dawa pia, ziko dawa, na katika dawa yako makundi ya dawa. Ziko dawa ambazo zina stabilize mood. Ziko dawa ambazo zina stabilize mood, na hizi dawa zinakuwa zinasaidia kujenga morali yake mtu aweze kuwa na mood iliyokuwa nzuri. Hizi ni mfano wake, ziko lithium na dawa zingine ambazo ziko hapo, lakini pia ziko dawa ambazo ni antipsychotics ambazo pia na zenyewe zinasaidia kama sehemu ya matibabu. Ziko dawa pia ambazo ni antidepressant. Hizi zinasaidia mtu kumfanya aweze kurejea katika hali yake ya mudi nzuri. Kwa hiyo matumizi ya hizi dawa yatategemeana sana na ushauri wa daktari. Kwa hiyo usije ukaona dalili hizo nilizozitaja ukaenda kuchukua dawa na kuanza kutumia bila kupata ushauri na maelekezo ya mtaalamu wa afya. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, nimeweza kukuandalia kipindi hicho, lakini yako matibabu ambayo sasa kulingana na ukubwa wa tatizo yanaweza yakahusisha mionzi, wakati mwingine tunaita electroconvulsive therapy. Hii anapokuwa mtu katika ile, yani ametumia labda ameshauriwa, ametumia dawa zile ambazo nimeweza kuziangazia hapo, bado hali imekuwa na mwendelezo na kipindi hiki kikadumu kwa muda mrefu, basi atahitaji msaada wa kupata matibabu makubwa zaidi kama electroconvulsive therapy, ambayo ni hali ambayo inakuwa inasaidia tunasema inatumia transcranial magnetic stimulation, kwamba huyu mtu anakuwa inamsaidia ile mashine kumrejesha katika hali ya ufikiri wa kawaida, na mwisho wa siku anaweza kurejea katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kipindi changu cha leo kinaelekea mwisho, kwa sababu nilikuwa nimekuandalia aina mojawapo ya changamoto za afya ya akili ambayo ni wakati mwingine pia ni ugonjwa wa akili ambao unatambulika katika jina la bipolar disorder, na tumeweza kuangazia bipolar disorder ni nini, kwamba ni ile hali ya afya ya akili ambayo mtu anakuwa anapitia kipindi cha mabadiliko ya hisia. Kwa hiyo hali anakuwa labda na furaha iliyopitiliza au anakuwa na huzuni iliyopitiliza, kitaalamu tunaita mania na huku kitaalamu tunaita depression. Na tukaweza kuziangalia ili iwe depression na ili iwe mania itatakiwa iwe na dalili gani kutokana na ile DSM-5. Kwa hiyo katika mazingira hayo tunaweza tukaona kwamba huyu mtu tunaweza tukamsaidia pia katika aina gani ya matibabu au ushauri kama ambavyo nimeweza kushauri. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyoendelea, ukiona dalili za namna hiyo na una ndugu wa karibu, basi unaweza ukatusaidia kuwasiliana naye au tukakufikia wewe mwenyewe kupitia 0753725034. Ukatupigia kwa namba hiyo, basi tuweza kukusaidia. Lakini pia kwa kumalizia katika kuangazia hizi changamoto za afya ya akili, tutambue kwamba hakuna aliyeumbwa kwa ajili ya kupata changamoto ya afya ya akili, na kupatwa na hali ya changamoto ya afya ya akili ni kitu cha kawaida ambacho watu wengi wanapata, sema wanakuwa labda hawaoneshi dalili zilizozidi, lakini ni vipindi ambavyo kila mtu anavipitia, kwa sababu kila mtu anapitia hali ya kuwa na msongamano wa mawazo. Kwa hiyo unapoona changamoto kama hii, wewe uliyejigundua usiogope kuzungumza na watu, usiogope kuwaona wataalamu. Lakini pia unapomuona mtu ana changamoto ya aina hii, pia usimtengenezee mazingira ya kumtenga, usimtengenezee majina ambayo yatamfanya apate shida zaidi. Kwa mfano, kumuona kama mtu aliyechanganyikiwa na mtu ambaye amerogwa, au imani zozote ambazo ni potofu zisiingie hapo. Badala yake uweze kuwaona wataalamu kwa msaada zaidi. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Dr. Sospeter Bulugu, na kushukuru sana. Imarisha afya ya akili.